Asilimia kubwa ya watu wanaoishi ughaibuni maisha yao yanaendeshwa na mikopo. Yaani unakuta gari analotembelea ni analipa kwa credit la mkopo, nyumba anayoishi amenunua basi analipa kwa credit pia, anakatwa kila mwisho wa mwezi. Simu anayotumia anakatwa pia kila mwisho wa mwezi, hajanunua cash. Unakuta tena mwingine hadi furniture za nyumbani anakoishi pia na zenyewe amenunua kwa credit. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu huyu unakuta anapopokea mshahara wake mwisho wa mwezi unaishia kukatwa madeni, deni la nyumba, deni la gari, deni la simu, deni la furniture, deni la kitanda. Kwa anabakiwa na hela ndogo ambayo anaweza kufanya kulipa bills na kuweza kumfanya aweze kula, maisha yaweze kwenda. Kwa hivyo asilimia kubwa wana madeni. Tena unakuta mwenzangu na mimi ndo umeletewa kazawadi kasimu sasa. Mwenye mzungu wangu ana hela, unajisifia, umeletewa na kasimu. Kumbe simu hiyo na yenyewe nayo ni ya mkopo.